Mtazamaji wa Undugu TV wa Lingani, ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama. Basi kama vile Waswahili husema ayawi ayawi huwa. Leo ni ile siku ambayo ni ya muhimu kwetu sisi wananchi wa Kenya. Tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo ninajua ya kwamba kuna wengine ambao wanaweza kuwa wameshatoka ili kuenda kupiga kura yao na kutoa maamuzi yao. Basi wewe kama haukuwa umetoka, basi ninakwambia ya kwamba karibu karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo hii asubuhi tutaendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu na mtumishi wake Elder Eric, ambapo ninaamini ya kwamba kabla haujaweza kutoka, haujafika katika kile kituo ambacho wewe unapigia kura yako, ninajua ya kwamba utakuwa ushabarikiwa. Basi karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, nataka kushukuru Mungu tena kama vile ametujalia kuwa hai siku ya leo. Nataka twende tukashiriki neno lake, na wakati tunaenda kushiriki neno la Mungu ni vizuri kuwa na matarajio. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuhakikisha kuwa na ile hali ya kufungua moyo wako, Mungu akanene nawe na kutazamia mambo makuu, maana yeye ni Mungu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Na siku ya leo nataka twende tukaangalie lile neno lake kutoka pale kitabu cha Samueli wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Na katika hiyo neno ambalo tunaenda kushiriki, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17 ambao unasema hivi: Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora wa kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywani chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hadi lini? Achilia mbali divai yako.
Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuungua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Mstari wa 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli hakujalie haja yako uliyomwomba. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Baba, tuna asante na shukurani mbele zako, maana umekuwa Mungu pamoja nasi, umetujalia hai, umetujalia kuwepo, na ndio sababu tunasema ukapokee sifa na heshima na utukufu ukiwa kitini mwako mwa enzi. Imegharimu mkono wako kuona hii siku ya leo, na tuendapo kushiriki neno, tuomba likatupe nguvu na likatusaidie kuwa na msimamo. Tuonekanie, tujalie hadi hatima tukaliinua na kulimidi jina lako. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukaangazie kichwa juu ya kuwa na msimamo dhabiti. Kuwa na msimamo dhabiti ama kuwa na msimamo imara. Na tunapoangalia katika ujumbe wa leo, nataka tuende tukaangalie pale mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Hana, ambapo tumeshasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Na tunapoangalia pale, maana najua hata mtazamaji mpendwa wao unaweza kuwa unajua hiyo habari ya siku ya leo ambayo tunaenda kuangazia, lakini nataka tukaichukue na njia ambayo ni mpya siku ya leo, maana itaweza kutuinua na itaweza kutuwezesha pia kuangalia huu ujumbe na lengo jingine. Ukiangalia Hana ambayo tunamsoma siku ya leo katika kichwa cha ujumbe leo, kuwa na msimamo thabiti. Hana ni mojawapo ambazo wanawake ambao tunaweza sherekea, ambaye alikuwa na msimamo, na msimamo wake ni mojawapo tunaweza furahia na tunaweza kuiga, mtazamaji mpendwa. Na ndio sababu nataka tukaangalie ni nini inadhihirisha msimamo imara. Na mojawapo ya ile hali inadhihirisha msimamo imara ni wakati mtu anakuwa na ile hali ya utulivu na kusikiza sauti ya Mungu muumba wake tu. Ukiangalia Hana hakuwa na watoto, ilhali mke mwenza Penina halikuwa na watoto. Na tunaona kana kwamba yule ambaye ni mke mwenza alikuwa anamchokoza yule Hana. Lakini katika maandiko ambayo tumeshasoma, hakuna siku ambayo tunaambiwa kana kwamba Hana alilipiza kisasi. Mtazamaji mpendwa, aliye na msimamo imara ama thabiti halipizi kizazi, maana anajua kana kwamba aliye mtu anayemtumikia na anayemwabudu ambaye amemweka kuwa imara, basi ni yeye anamtetea. Kwa hivyo tunaona Hana hakuweza kujibizana siku yoyote ile na Penina, bali alikaa akiwa ametulia. Waona hata wakati yule Hana, wakati alikuwa anaenda kwa maombi, yule mke mwenza alizidi pia na kumdharau zaidi. Na tunaona aliweza kuenenda mbele za Bwana, na hapo ndio tunaona hata Hana akijenga nadhiri. Na katika nadhiri yake ile alikuwa nayo, aliambia Mungu kama atambariki na mtoto, basi huyo mtoto ataweza kumkabidhi Bwana ili akafanye kazi yake. Na tunaona alikuwa na msimamo thabiti, maana waona ukiendelea na kusoma, siku ilikuja ambako twaona Hana akibarikiwa na mtoto. Na wakati Hana aliweza kubarikiwa na mtoto mwanamume, hakugeuka, alisimama imara. Mtazamaji mpendwa, ni mara ngapi wewe umesimama imara? Ni mara ngapi pengine umejenga ama umepeana nadhiri kwa Mungu na umekosa kutekeleza? Hebu tukaangalie Hana na tukachukue hatua ya kumuiga kuanzia leo, ukaweze kubadilisha nia yako. Ukipeana nadhiri kwa Mungu ni vizuri kuifuata kama vile Hana alivyofanya. Na ndio sababu nilikuwa nataka tukaangazie juu ya kuwa na msimamo thabiti. Waona hakuna jambo liliweza kubadilisha, ijapokuwa Hana alibarikiwa na huyo mtoto huyo mmoja tu kwanza kabla ya wale wengine waliofuatia, lakini alitekeleza nadhiri yake. Na hiyo ndio sababu waona msimamo wake ni msimamo wa kuigwa. Pia tukiangalia hapo tunaona kana kwamba, mtazamaji mpendwa, ni nini kinaweza kuleta msimamo duni?
Na msimamo usio imara, msimamo usio dhahiri, ama msimamo usioweza kuigwa na watu. Na mojawapo ni wakati tunaangalia, tunaona kutojitenga na dunia. Wakati unakosa kujitenga na ule ulimwengu ambao ni watu, tunaona wale watu wanakuingiza katika hali ambayo inapata kufanya wewe ukapotoke, ukaenende kando na maadili ya Bwana, na hiyo hali inafanya kukuingiza katika anasa, na pale unapata kukosa ule msimamo. Maana wana watu wakisema hivi wanakuelekeza huku, na ile hali unakosa ule msimamo. Pia wakati unakosa kuweka Kristo kwanza, hiyo ni hali nyingine ambayo inakupa ile hali ya kukosa kuwa na msimamo. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 unasema, kwanza tutafute ufalme wa Mungu na yale mambo mengine yatafuatilia. Kwa hivyo nataka kusema kana kwamba mtazamaji mpendwa, kama unataka uwe na msimamo thabiti, ni vizuri kuweka Kristo kwanza. Na ukiweka Kristo kwanza, basi ataweza kukuinua na msimamo wako utakuwa wa kuigwa. Pia jambo lingine ambayo inaweza kukupa kutokuwa na msimamo imara ni kutokutulia, kunungunika. Hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo tukiangalia wana wa Israeli waliweza kunungunika. Na hiyo hali yao ya kunungunika iliwapa kukosa msimamo. Na hiyo hali ya kukosa msimamo iliwapa kutofika ile nchi walikuwa wameahidiwa. Kwa hivyo kumbe kutokuwa na msimamo kunaweza kufanya tupotee njia. Kwa hivyo kutokuwa na msimamo kunaweza kufanya hata tusifikie ndoto zetu. Kwa hivyo kutokuwa na msimamo kunaweza hata kufanya nipotee njia na pia kufikia mahali ya kupoteza maisha yangu. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na msimamo, mtazamaji mpendwa. Je, mtazamaji mpendwa unayenitazama siku ya leo, wewe una msimamo aina gani? Msimamo wako unaweza kuigwa? Baba uliye pale nyumbani, watoto wanaweza kuiga msimamo wako. Mama uliye pale nyumbani, watoto wako wanaweza kuiga msimamo wako. Hebu kajihoji, mwanarika uliye mahala pale, wanarika wengine wanaweza sema wangetaka kuiga msimamo wako pale shuleni, pale kazini, mahali huko. Ni vizuri kujihoji na ukaangalie kama kunao dosari katika msimamo wako na ukachukua hatua ya kujibadilisha, naye Mungu ataweza kukubadilisha na kukuinua. Hebu tukaweze kuangalia kunao wahusika wengine ambao walikuwa na msimamo thabiti. Ukiangalia katika maandiko waona wahusika ambao walikuwa na msimamo thabiti ambao tunaweza kuwaiga. Angalia Danieli. Danieli alikuwa na msimamo, maana wakati kulikuwa kumetolewa ile sheria, mtu anapoabudu miungu mingine, mungu mwingine mbali na yule ambaye alikuwa ametolewa, basi tunaona alikuwa apitia adhabu ya kutupwa katika tundu la simba. Lakini waona Danieli licha ya kuwa kulikuwa kumetolewa hiyo amri, haikumbabaisha, alisimama imara, naye Bwana Yesu alimpigania, alimtetea. Ingawa alitupwa mwishowe katika tundu la simba, lakini Bwana aliweza kumsimamisha. Mtazamaji mpendwa, ukiwa na msimamo imara, Bwana atakusimamisha, atakupigania, atakuinua na atakuwezesha. Haleluya. Pia ukiangalia waona Yusufu. Yusufu alikuwa na msimamo thabiti. Ukiangalia pale, licha ya ndugu zake walimrusha pale katika lile shimo, wakamtoa wakamuuza kwa Potifa. Waona mwishowe katika Potifa, mke wa Potifa akisema yale ambao yalikuwa si ya kweli. Yale twaona pale Yusufu akisimama imara. Pia alipotolewa pale akapelekwa pale korokoroni, akasimama imara na akazidi kuimarisha msimamo wake. Na ni mojawapo ambayo wanarika tunaweza kuiga Yusufu. Pale shuleni, hebu utajaribu ukaangalie Yusufu na ukamuige. Hebu angalia pia kunaye ambaye anaitwa Esther. Esther ni mojawapo pia tunaweza kumuiga. Angalia, alikuwa pale kama mpinti, kama mke wa mfalme. Na angalia wakati sheria ilikuwa imetolewa ambayo ilikuwa wale ambao Wayahudi wauliwe, lakini alisimama imara na akatetea hiyo imani yake, na akaweza kusimama imara na akawatetea Wayahudi, akaenda mbele ya mfalme licha ya sheria. Na Na tunaona aliweza kuwanusuru Wayahudi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, hebu tukaangalie imani yetu, vile tunaweza kuwa na msimamo, msimamo wetu uko aina gani? Hata wakati huu ambao tunaelekea, najua leo ni siku ambayo pengine wengi wetu wanajitoa pale wanaenda kupiga kura. Nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuwa na msimamo, na msimamo wako utaonekana na wengi. Si mtu leo uko hapa, kesho uko pale. Kuwa na msimamo imara, na huo msimamo wako utafanya uheshimike. Msimamo wako imara utafanya watu waweze pia na kukupea heshima. Ni vizuri mtazamaji mpendwa kuangalia msimamo wetu. Angalia pia Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na msimamo imara ambao walisema hawatakula chakula kutoka kwa mfalme, na wakajiamulia basi, na wakasimama imara. Na wakati waliletwa mbele ya mfalme, baada ya siku zile zilikuwa zimewekwa 10, walionekana wanafaa kuliko wale ambao walikula chakula ambacho kilikuwa cha kutoka kwa mfalme. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuwa na msimamo. Wengi wetu wamepotoshwa na wengine wameingizwa katika anasa. Hata pale shuleni wapata kuona wale ambao wako pale wanaingia katika miandarati, wanaingia katika vileo, na wewe uko pale unaingizwa bila kusema hapana, na uwe na msimamo. Hawa vijana walikuwa na msimamo na wakasema hawatakunywa, hawatakula chakula kutoka kwa mfalme, maana kilikuwa kinyume na muumba wao na hawakutaka kumkosea Mungu. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuwa na msimamo ili tukaweze kumpendeza Mungu. Tangaza msimamo wako shuleni, tangaza msimamo wako pale nyumbani, tangaza msimamo wako pale pia kazini, naye Bwana atakuinua na atakupeleka daraja jingine. Mtazamaji mpendwa, ungetaka kumwambia Mungu siku ya leo nini? Maana ukiwa na msimamo utakufungulia milango ya baraka. Ungetaka kufunguliwa milango ya baraka, mtazamaji mpendwa, kiini hasa ni kuwa na msimamo imara. Ambia Bwana Mungu akusaidie kuwa na msimamo imara. Pengine uko pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako na ungetaka kufanya hivyo, nafasi ipo. Naomba ukaweze kuomba ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo mimi ni mtoto katika nyumba yako. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, ambaye umeomba hilo ombi, tayari umepokea Kristo, chukua hatua ya kwenda kwa kanisa, ukazidi na kujengwa kiroho, ukazidi na kuimarishwa na kuweza kukua kiroho na kuweza kukula lile neno la Mungu ambayo litazidi na kukusaidia kusimama imara. Mungu akushindanie, Mungu akupiganie. Mtazamaji mpendwa, hebu tukaombe kwa pamoja ili Mungu akazidi na kutushika mkono na imani, na tusikaweze kuyumba yumba, bali msimamo wetu ukaweze kuwa thabiti, kama vile tumeona Hana alikuwa na msimamo ambao ulikuwa thabiti, na pia Danieli ambaye ni mmoja wapo mwingine tunaweza kumuiga. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao umeweza kutunenea juu ya kuwa na msimamo imara ama msimamo thabiti. Naomba Mungu wetu ukatusaidie kuwa na msimamo imara, maana mara kwa mara huweza kupotoshwa na wale ambao tunakutana nao. Tuomba Mungu wetu ukatusaidie na neno lako likatusaidie kuwa na msimamo imara. Tupiganie, tushindanie katika kila hatua. Piganie mtazamaji mpendwa, muinue, muweke kiwango kingine, maana tumejua kana kwamba kupitia kuwa na msimamo tutaweza kufunguliwa milango ya baraka. Kupitia kuwa na msimamo tutaweza hata kuenda nchi za mbali. Hata kupitia msimamo itaweza kutupa heshima. Imbidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu azidi na kukuinua, Mungu azidi na kukubariki, na Mungu azidi hata na kukabidhi hoja ya moyo wako baada ya kuwa na msimamo imara. Hadi siku jingine, hadi tutakapoonana, Mungu akubariki na pia zidi na kubariki kituo hiki cha Undugu TV na pia kipindi hichi ambacho kimekuwa baraka cha Manyunyu ya Baraka. Hadi siku jingine, bye bye.
Mtazamaji wangu, tumeweza kusikia ya kwamba inafaa kabisa tukaweze kuwa na msimamo imara.
Basi hayo mafundisho yashike na uyafuate, na yataweza kuwa ni ya msaada kwako. Kuwa na msimamo imara kutoka katika familia yako, katika kijiji, mahali ambapo unafanyia kazi, wale ambao unakaa na wao, kuwa na msimamo imara. Usiwe ni yule mtu wa kuyumbayumba hapa na pale. Kuwa na msimamo imara. Hata unapotoka na kuenda kupiga kura yako asubuhi ya leo, kuwa na msimamo imara. Ninajua ya kwamba ulikuwa ushaamua yule ambaye unaenda na kumpigia kura yako, yule ambaye utaenda na kumchagua au kiongozi wako kwa hiyo miaka 5 ambayo hao tunaowachagua watakuwa wanatuongoza. Basi kuna kitu ambacho nataka kukumbusha asubuhi ya leo. Kumbuka ya kwamba haufai kuvaa sare yoyote ya yule ambaye ulikuwa unamuunga mkono wakati ambapo unatoka katika nyumba yako na kuenda kupiga kura. Vaa tu vizuri yale mavazi yako, lakini sio sare yoyote ile ama kofia ambayo iko na yule ambaye ulikuwa unamshika mkono, yule ambaye unajua ndiye kiongozi wako unaenda kumchagua. Hapana, vaa tu yale mavazi yako ambayo ni yako na sio yale ambayo yanaongelelea yule ambaye unaenda kumchagua. Basi ninakutakia siku njema, tudumishe amani siku ya leo, na ukae ukijua ya kwamba sisi tutakuwa, Kenya itakuwa hata baada ya siku ya leo, baada ya hii siku ambayo tutaweza kutoa maamuzi yetu, tutaweza kupiga kura zetu. Nchi yetu itakuwa, wewe utakuwa, yule jirani yako utakuwa naye, yule rafiki yako utakuwa naye. Kumbuka kudumisha amani na kuwa na msimamo imara, na Mungu ataweza kukubariki, Mungu ataweza kutubariki sisi wote. Ukienda ukipiga kura yako, kumbuka inafaa uende tu nyumbani mwako, ukae na utulie, ungojee vile ambavyo maamuzi yataweza kukua, na yule ambaye tutaweza kumpata kama kiongozi, kama viongozi wetu, tuweze kukubali, na Mungu ataweza kutubariki. Na kwako yule ambaye umeweza kukaa na unasema ya kwamba hauoni haja ya kuenda kupiga kura yako, kumbuka kupiga kura yako ni haki yako, na hufai kukaa tu ukisema ya kwamba hakuna haja ya kwenda na kupiga hiyo kura yako. Ukisema hivyo unachangia wale ambao hawafai kuingia katika hiyo nafasi ya kuwa kiongozi wako. Siku njema na ubarikiwe. Tupatane hapa hapa hiyo kesho ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu na mtumishi wake Elder Eric. Mimi wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba Mungu na atembee pamoja nawe. Amen.